Mdau wa Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty. Bila kusahau hapa ni Kasaco Media. Nipo uwanjani kama hivi, nipo na mchezaji wa Chipukizi. Tutakwenda kumsikiliza anasemaje. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa kiasi.
Pole na mchezo.
Asante sana.
Naona kipindi cha kwanza kimekata kama hivi.
Ndio, kimekata kama hivi. Tumeshukuru Mungu kwa haya matokeo ya kipindi cha kwanza.
Umeuonaje mchezo lakini?
Mchezo uko vizuri, mchezo uko vizuri, ni mwepesi kwa sababu timu kama ya Lion du Camp ni makinda kwetu. Ni makinda, makinda kabisa.
Makinda. Aise, hiyo makinda mnakuwa mna maana gani kusema makinda?
Ina maana ni kama watu wadogo.
Watu wadogo.
Ina maana ni watu ambao wana viwango vya down kidogo.
Vidogo sana.
Sema sasa mchezo ni ule ambao wamekania sana, ndio maana kidogo unaona matokeo yako kama hivi. Ina maana hiki kipindi cha kwanza ilitakiwa tuwafunge hata goli 2-3, sema tu kosa kosa yetu basi kwa imetuharibia hivi.
Okay. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wao ni mdogo sana kwa upande wenu. Yaani mkiusoma mchezo wao ni mdogo sana sana tena sana.
Kwa kusoma mchezo wao ni mdogo, ila kwa humu uwanjani sisi wote ni wanaume, tuna miguu miwili, mikono miwili, kichwa kimoja. Tunatumia mguu mmoja mmoja. Kwa mpira uko kama hivi.
Na pia kipindi cha pili unasemaje kwa kipindi cha pili mmejipangaje na mnaingia kwa kurekebisha kitu gani ambacho kwa kipindi cha kwanza yani kilikuwa sio kizuri?
Ina maana kipindi cha kwanza kama hivi, kipindi cha pili tutarekebisha. Tunaenda kurekebisha huko, so hapa kwa nipo. Ina maana tunarekebisha kwa mwalimu huko, so hapa kwangu mimi.
Kwa hiyo huko mnaenda kurekebisha, mkiingia hivi mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Na wewe unahisi kwako wewe sasa unahisi ni kitu gani ambacho mtaenda kurekebisha huko?
Inategemeana na mwalimu kwa sababu mimi nipo uwanjani. Pressure yangu ni kubwa sana. Ina maana naangalia game inavyoenda kiasi kwamba mwalimu yupo nje ndo amesimama anatuangalia tunacheza. Ina maana yeye ndo akuturekebisha sisi. Sisi tunaweza tukaongozana tu, sio kurekebisha, ni kuongozana sisi kwa sisi humu uwanjani, ila mwalimu ndo anarekebisha kwa sababu yeye ndo anaona yale makosa makosa.
Okay, ni vizuri sana pia ukizingatia kipindi cha kwanza mmeongoza kwa bao moja. Vipi kwa kipindi cha pili mtaongeza au mnaishia hapo hapo?
Ninatumainia Mungu kwamba tutaongeza haya magoli. Ina maana kipindi cha kwanza tumefunga goli moja, tutaongeza kipindi cha pili.
Mtaongeza kama mangapi?
Siwezi nikasema idadi, ila matokeo yapo uwanjani, dakika 45 za mwisho basi ndo zitakamilisha matokeo.
Okay, neno moja kwa wadau wa Kasaco Media pia na mashabiki zako ambao wanakutizama muda huu.
Wadau wa Kasaco, karibuni sana kwa kusupport TV yetu ya Kasaco. Mungu atabless tu, kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa upande wa mashabiki waje watuangalie na watutolee support, kwa sababu mpira ni support ya pesa, ya vigeregere na vitu vingine.
Ndio.
Ndiyo.
Wow, ni vizuri sana mdau wa Kasaco Media, umekwenda kumpata vizuri sana na umemsikia mwanzo mpaka mwisho. Chipukizi ndo hawa hapa.
Au
Wameongoza kwa goli moja au nini?
kwa majina naitwa Tanganyika Faraji. Na maana uko umesahau kuniuliza jina langu. Sasa hicho kitu sio kizuri.
Jamani, si unajua tena upo haraka haraka mnaenda kwenye mambo ya kurekebishana huko kwa tunaenda chapu chapu, jina hilo inakuwa ndo hivyo tena.
Haya.
Au sio jamani? Wameongoza kwa goli moja, bao moja, na nakwambieje kipindi cha pili I say sijui ni 5 hizo zitakuwa mtaongeza, sijui 6, inaenda hivyo yani.
Mungu akusaidie.
Bila kusahau hapa ni Kasaco Media, mimi naitwa Black Beauty, lakini bado naendelea kuwasaka. Naenda kuwatembelea na wale ambao wamepigwa pia, tusikie na wenyewe wanasemaje kwa kipindi cha pili au vipi. John Robert.